Kwa majina naitwa Happy John, ni afisa mahusiano wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo hapa Sinza Mapambano na Mwenge. Leo napenda kuzungumzia ujio wa mgeni wetu Mr. Harry kutoka Uholanzi. Amekuja hapa kwa ajili ya kutusaidia sisi, kutufundisha walimu pamoja na wanafunzi wa chuo chetu cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Lakini mheshimiwa amekuja mahususi au maalum kabisa katika kozi za umeme. Nikisema umeme namaanisha umeme mkubwa, umeme mdogo, umeme wa viwandani, viwanda vikubwa na vidogo pamoja na majumbani. Lakini hapa Kilimanjaro Institute of Technology and Management tunatoa kozi mbalimbali zikiwepo kozi za Information Technology, Business Administration, Account and Finance, Procurement, Hotel Management pamoja na front office. Nini na washauri au nini rai yangu kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne pamoja na wazazi na walezi? Kuna short course za computer application hapa chuoni kwetu. Tunatoa kompyuta za mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu mpaka minne. Kwa hiyo usimwache mwanafunzi nyumbani akajichanganya na watu ambao si sahihi. Mlete mwanafunzi katika mazingira rafiki na mazingira ambayo yatamjenga yeye hata wakati anajiandaa kwenda kidato cha tano. Lakini hata kwa wale ambao hawataenda kidato cha tano wakaendelea na kozi zao zingine, anakuwa amejengwa katika mazingira yale yale ya kiakademiki, tofauti na mwanafunzi akamaliza kidato cha nne akabaki nyumbani akajichanganya na makundi ambayo sio sahihi. Yeah. Lakini pia kitu kingine cha kuwaondoa shaka watu, sababu unajua sasa hivi kuna vitu vingi watu wanajiuliza Kilimanjaro ni chuo cha aina gani? Kilimanjaro Institute of Technology and Management ni chuo ambacho ni bora, Ni chuo ambacho kimesajiliwa kwa usajili wa kudumu, lakini ni chuo ambacho kimeendelea kufanya vizuri kwa kutoa wanafunzi kwa level ya diploma na wakaenda kwenye vyuo mbalimbali vilivyoko hapa nchini. Na tukiwa na ushahidi kabisa wanafunzi wetu ambao kwa sasa wanasoma chuo kikuu cha Mlimani. Sio hao tu, wanasoma vyuo mbalimbali. Hiyo Mlimani nimetoa tu kama mfano kwa sababu ndio chuo chetu ambacho tuna watu wengi, nikisema Mlimani watu wanakifahamu. Tumefanikiwa kupeleka wanafunzi chuo kikuu cha Mlimani. Unaona? Kwa hiyo mimi kwa kumalizia, ndugu mtangazaji au ndugu mtazamaji unaye nitazama hapa, usimwache mwanafunzi nyumbani. Na wewe ukiwa kama mtangazaji ambao unanirekodi, hata kama una kijana wako, usimwache nyumbani, mlete The Kilimanjaro Institute, sehemu ambayo ni sahihi na sehemu ambayo atapata kile kitu ambacho kitaenda kutimiza ndoto yake ambayo anayo.
Naitwa Abel Carlson, ni mkufunzi wa Kilimanjaro Institute of Technology and Management hapa Dar es Salaam, na kitengo changu ni umeme na electronics. Tuna mgeni wetu kutoka Holland amekuja kusaidia kutrain kwenye kipengele cha PLC.
Labda hapo mwalimu, kwa ufupi, chuoni labda mnatoa kozi gani na gani?
Chuo chetu kuna kozi nyingi, kuna hoteli, kuna business, kuna mambo ya umeme kama nilivyokwisha kusema, na kuna IT, na zipo kozi nyingi. Yeah.
Sasa na nyinyi mna labda ufundishaji wenu ukoje labda?
Ufundishaji wetu ni kwa vitendo sana sana, tunataka watu wafanye mambo ambayo ni halisi, watufae kwenye soko la dunia. Kwa hiyo hatutrain watu kinadharia zaidi, tunadili kwenye vitendo sana sana.
Ah, okay. Sasa labda kuna tofauti gani kati ya programu mnazofanya hapa labda na vyuo vingine?
Programu zetu kidogo ziko vizuri kwa sababu tunawapika watoto, tunawapima kwenye majaribio, wanaenda mpaka viwandani, wanafanya vitu vinavyoonekana na tunapata feedback, tunapata ripoti zinazoeleweka kwamba utendaji kazi wao ni mzuri.
Okay, sasa huyu mgeni labda tueleze kwa ufupi, amekuja hapa hasa kufanya kitu gani?
Na mgeni wetu amekuja kwenye kitengo chetu cha umeme na electronics. Kama mnavyojua ulimwengu unakuwa kila siku, teknolojia inakuwa na viwandani sasa hivi automation ina take part. Kwa hiyo amekuja kututrain Amekuja kutrain wanafunzi wetu kwenye masuala ya programmable logic controllers kwamba wawe vizuri kwenye upande wa PLC. Karibu viwanda vingi saizi wanatumia PLC.
Kwa hiyo unaona hiyo nayo ni fursa nzuri kwa vijana ambao wangehitaji kusoma hapa.
Sana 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 sana, kijana yoyote ambaye ni mtaalamu na ana hamu ya kujifunza masuala ya umeme, bila automation, bila PLC, kwa sasa hivi kidogo atapata tabu. Kwa hiyo ni fursa ya pekee sana kwa vijana ambao wanataka kujifunza mambo ya umeme wa viwandani mpaka majumbani kuja kujifunza kitu hiki.
Okay, sawa. Labda kama ungepa nafasi kidogo na mgeni tukaweza kumtambua.
Okay. I'm Harry Hol, an electro engineer from Holland.
Naitwa Harry Hall, ni electrical engineer kutoka Uholanzi.
And I'm asked by the Kilimanjaro Institute of Technology and Management
Nimekuja hapa Kilimanjaro Institute of Technology and Management
to assist with the setting up of a PLC training course.
kusaidia kutengeneza training au mafunzo maalum kwa ajili ya PLC kwa vijana wa Kilimanjaro.
A PLC is a computer for machines,
PLC ni kompyuta ambayo tunaitumia kwenye mashine.
and I've been working with those computers for 30 years.
Nimekuwa nikifanya kazi na PLC kwa miaka zaidi ya 30.
And because of my experience, I am here assisting in setting up the lab.
Kwa sababu ya uzoefu alionao, amekuja kutengeneza hiyo mafunzo maalum kwa ajili ya vijana wetu.
Also, I'm now training the first students and the teachers in this PLC training.
Nimeshaanza kuwafundisha sasa hivi ni zaidi ya wiki hao walimu na wanafunzi kwenye PLC.
And after 1.5 week, the students are already capable of programming small programs.
Baada ya kuwafundisha hii wiki moja na zaidi, wanafunzi tayari wameshaanza kutengeneza program kwa ajili ya PLC.
Maybe Mr. Harry, what are you saying about Kilimanjaro, the way you have seen it?
That the students are very motivated, very enthusiastic,
Sema wanafunzi wana hamu, wana shauku sana na wana interest sana kujifunza.
and that also the teachers are very capable of understanding what is needed.
Na walimu pia wanawaelewa wanafunzi wao kitu gani wanakihitaji.
Only the setting up of a training takes some time.
Sema tu kwa sababu mafunzo yanahitaji muda kuyaandaa.
So it will take a few months
Itachukua muda wa miezi michache
until the equipment is fully complete.
mpaka kumaliza kutengeneza vifaa vyenyewe kwa ajili ya hiyo PLC.
You notice that even in Tanzania, companies are using PLCs for their installation.
Ukiangalia hata Tanzania tayari kuna kampuni, kuna viwanda vimeanza kutumia PLC kwenye wiring zao.
The advantage of a PLC is that you can easily modify the behavior of an installation.
Uzuri wa PLC ni kwamba unaweza ukafanya mabadiliko wakati wowote ule kwenye mfumo wako wa kiwanda au kampuni yako.
And if the installation is not working as expected, it is easy to troubleshoot.
Hata kama ukipata tatizo, kugundua tatizo kwa kutumia PLC inakuwa ni rahisi zaidi kuliko njia za zamani. Watu ambao wana viwanda vyao vidogo, kuanzia wajasiriamali wadogo mpaka watu wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, waelewe kwamba kama nilivyokwisha kusema, soko linabadilika tena kwa kasi sana. Kama utashindwa kujifunza kwenye masuala ya automation, eventually soko litakushinda, na cha msingi sana lazima utrainiwe, lazima ufundishwe kitu kinaitwa PLC. Uje hapa Kilimanjaro Institute of Technology and Management tukuelekeze PLC inafanyeje, PLC ni nini, uweze kutumia kumodify kiwanda chako kwenda kwenye soko halisi la dunia. Wanafunzi ambao wamemaliza mashule huko na wanatafuta wapi pa kwenda kujifunza masuala ya engineering, hapa ni mahali sahihi kabisa. Watakutana na wakufunzi wazoefu na watawafundisha from the beginning. Usiangalie wapi uko, angalia ni wapi mahali sahihi unaweza kukutana na watu sahihi wakakupa kitu sahihi.
Kwa hiyo waje hapa, tutawatrain, watajua umeme ni nini, sababu kinachomata ni kwamba tunaweza tukawatrain mpaka kwa vitendo kabisa na wakafanya kazi inayoeleweka kuanzia majumbani mpaka kwenye umeme wa viwandani, wakatufaa kabisa.
Kwa majina naitwa Odeta Oscar, ni mwanafunzi wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Niko hapa Kilimanjaro, nachukua kozi ya Electrical Installation. Kwa sasa namalizia kozi ya intermediate. Katika hiyo kozi ya Electrical Installation imegawanyika katika pati tatu. Lakini pia katika hiyo hiyo kozi ya Electrical Installation tumeongezewa pia tunajifunza somo la PLC. Kama mlivyoona, tuna walimu mbalimbali wazoefu wanatufundisha, na pia tumeletewa mwalimu mwingine kutoka Uholanzi kwa ajili ya hilo somo la PLC. Tumejifunza kitu kwamba sasa hivi dunia inakuwa, Tanzania yetu kama tunavyoambiwa sasa hivi Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo yani PLC ni nzuri sana katika viwanda na inatumika sana. Ukiangalia sasa hivi Tanzania kuna baadhi ya viwanda ambavyo vishaanza kutumia PLC. Kwanza napenda. Na pia niseme kitu kingine kwamba umeme ni rahisi, hasa ukikutana na walimu ambao wazoefu wanafundisha kwa ustadi, na ukiangalia hapa Kilimanjaro tunafundishwa kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo yani nimetokea kuipenda, naipenda sana. Nataka kuambia wasiogope, waje hapa Kilimanjaro, kuna walimu wazoefu, walimu wazuri, na si kwenye kozi ya umeme tu peke yake, zipo kozi mbalimbali nyingi kama hoteli, IT, kompyuta na kozi nyingine nyingi nyingi. Kwa hiyo waje Kilimanjaro wajifunze, na hasa wasichana wasiogope kusema eti kwamba umeme ni mgumu au vipi. Hapana, wakaribia Kilimanjaro wajifunze, watakutana na
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.